Haleluya.
Amen.
Tuna sababu zote za kumfurahia Yesu.
Hari impamvu zo kunezererwa Mwami Yesu.
Hakuna sababu yoyote ya kukunja uso mbele za Bwana.
Nta mpamvu n'imwe yo kwiraburinirwa imbere y'umwami.
Lakini tuna sababu kubwa sana ya kufurahia neno na kuwa kabisa na furaha mbele za Bwana.
Turi n'impamvu ikomeye yo kunezererwa ijambo, kandi iyo twisanze imbere y'Uhoraho tukanezerwa.
Ni kwa sababu gani?
Mbega ni ukubera iki?
Wewe una Yesu Kristo ambaye ni neno la uzima.
Wewe ufise Yesu Kristo Yesu Kristo ni ijambo ry'ubugingo,
Na wewe ni mtu wa thamani sana.
kandi uri uw'agaciro cyane.
Wewe usijidharau, hapana.
Wewe ntiwikengere.
Acha nikuambie.
Reka ndakubarire,
Kuna muda mmoja nilikuwa nasafiri, niko katika bahari ya Kivu.
hari umunsi umwe nari mfashe urugendo ngeze
Ilipokuwa saa 7 za usiku, niko katika usingizi mzito.
mu kiyaga cya Kivu, hageze saa 7 y'ijoro,
Lakini ni kama kuna kuja nani mtu anakuja kunipiganisha katika usingizi.
ndi mw'itiro, haza nk'umuntu aje kungwanya.
Mimi nikamwambia siwezi pigana na wewe kwa kuwa sina neno na wewe.
Ndi mw'itiro ndamubwira nti jewe sinshobora kurwana nawe, ntacyo dupfa, sindakuzi canke ntunzi, we niwigira.
Sikufahamu au unifahamu, tupigane namna gani? Nikamwambia hapana, wewe ende zako. Nilipotoka katika usingizi huo, nikakutana meli iko na yumba yumba.
Maze kuva muri iryo tiro ansanga ubwato buriko burahungabana,
Kwa kuwa nilikuwa ndani ya hetaje juu,
kuko nari muri etaje hejuru,
yani wengine ambao walikuwa nani pamoja nami, kumbe yani waisha kimbia tayari.
abandi bari kumwe nanje muri etaje bari bamaze guhunga,
Waisha teremka chini kabisa.
bari bamaze kumanuka.
Yani wamoja wanalia, ala ala tusaidie, ala tusaidie, wengine Mungu tusaidie.
Bamwe bavuga ati aradufashe, ati aranudufashe, abandi ati Imana dufashe.
Sasa mimi kutoka ndani ya maluweluwe hayo
Je mvuye muri izo nzozi
nikataka nifungue macho, vikakataa.
nshaka kugura amaso nanabiranka.
Niko nasikia tu sauti na nasikia gisi nani meli inayumba yumba
No ico numva n'amajwi gusa, kandi nkumva ingene
na mayowe mengi nayasikia,
ubwato bugenda burazungeta,
lakini macho kwangu inakataa kufunguka.
ariko amaso biranka yuko.
Nikalala tena usingizi.
Noneho ntora agatiro kandi
Yani hapo sasa nafsi yangu haikukuwa naoga hata kidogo.
ubugingo bwanje ntabwo bwari bufise ubwoba na gatoya.
Lakini hapo nikalala tena usingizi.
Nico gituma naciye nisinzira kandi maze gusinzira,
Nilipolala nikarudi tena ndani ya ile ndoto.
noneho nsubira kugaruka muri ya nzu,
Nikaanza sema, kumbe ni ule mtu njo mwenye anataka sababisha hii meli izame.
ntangura kuvuga nti ni wa muntu nabona mu nzozi ari butume ubwato bwibira.
Nikasema sasa sitakuacha.
Noneho ndavuga nti ubu sindikure, ntangura kumurondeza.
Nikaanza mtafuta. Yani mahali pengine wengine hapo wanapiga mayowe, wanaomba msaada, wanalia sana, lakini mimi hapo natulia kabisa.
Aha abandi bariko bariha akaru, bariko barasaba imfashanyo, bariko bariha akaborogo, mugabo jewe ntuzi,
Nasema huyu ambaye anayesababisha meli izame, acha nimtafute.
jewe nariko ndarondera umuntu ariko ararondeza
Nikaona kuna kuja nguvu moja ambayo imeninyanyua.
kwibiza imeri. Noneho mbona haje inkomezi iranterura,
Yani ikanipeleka juu kwa juu.
izo nguvu zintwara hejuru.
Ikanipeleka tena yani mwingine muji.
Noneho izo nguvu zinshikana mu kindi gisagara.
Nikamkuta yule baba, aliponiona tu akakimbia ndani ya nyumba moja.
Noneho nsangaho wa mupapa amaze kumva, noneho yinjira mu nzu imwe, ndamukurikira muri iyo nzu yinjiyemo, ndamufata mu kanigo,
Nikamfuata ndani ya ile nyumba. Nikamshika hapa. Nikamwambia, kumbe ni wewe unataka kusababisha meli izame.
ndavuga nti ni wewe warugira itume ubwato bwiwe.
Nikaanza kumpiga mabox.
Noneho ntangura kumukubita ingumu,
Nikampiga kabisa za sawa sawa.
ndamukubita igipfunsi by'ukuri,
Nikaona ya kwamba ameregea, hana nguvu tena.
mbona yuko yadendebukiwe atankomeza agifise.
Nilipomaliza kumtwanga vizuri vizuri,
Maze kurangiza kumukubita by'ukuri,
hapo hapo bahari katulia kabisa.
ahubwo ubwato bugira ituze.
Lakini mimi nilikuwa najidharau, na wewe kama vile unavyojidharau.
Mugabo jewe nari nikengera, nawe nk'uko ushobora kuba wikengera,
Lakini Lakini usijidharau kwa kuwa uko na Yesu Kristo.
Mugabo ntiwikengere kuko ufise Yesu.
Hapana kujidharau. Ndio maana simama, mwambie Yesu asante.
Ntiwikengere. Nico gituma haguruka ubare Yesu uti warakoze.
Asante kunifanya mtoto wako.
Oh, warakoze kungira umwana wawe.
Simama na uinue mikono yako juu, umwambie Yesu asante.
Haguruka utaramura ibiganza byawe hejuru baretse Yesu uti Yesu warakoze.
Asante Yesu Kristo. Hicho tu, mwambie Yesu asante.
Oh, warakoze Yesu.
Umekubali kunifanya mtoto wako.
Oh, waremeye kungira umwana wawe.
Mwambie Yesu asante kwa ulinzi wake.
Barira Yesu uti wakoze kubw'uburinzi bwawe.
Jinsi anavyokulinda ni kwa ajabu sana.
Oh, ingene aturinda.
Ni tofauti na wengine, ni tofauti na wenye nguvu wa duniani.
Oh, biratandukanye n'ingene abandi.
Lakini ulinzi wa Yesu Kristo unavyolinda watoto wako, wanavyoenda shuleni na kurudi, wanavyoenda sokoni na kurudi, jua ya kwamba kuna malaika wanakulinda.
Biratandukanye n'abene inkomezi. Oh, uburinzi bwa Yesu Kristo. Oh, burinda abana biwe. Iyo ugiye kw'ishuri ugaruka, iyo bagiye kw'isoko bagaruka, oh, menye yuko hari amarika bakusigama, hari amarika bakusigama.
Kuna malaika wanakulinda, na wajumbe wa ibilisi wanavyokuona wanasema ya kwamba hapa sitagusa, nikigusa tu naona hapa ni moto ulao.
Intumwa za Satani iyo zikwitegereza zirabona yuko ngaha ntitushobora, nitwashika mukorako tubona yuko umuriro uturigata.
Lakini wewe haujijui, wewe haujijui, haujijui, lakini wao wanakuona wewe ni moto.
Mugabo wewe ntabwo wiyizi, ntabwo wiyizi. Mugabo bo bakubona yuko ari umuriro.
Ndio maana mwambie Yesu asante kunifanya moto, na umshangilie Yesu Kristo kwa makofi na vigelegele.
Nico gituma bara Yesu urakoze, ati warakoze kongera umuriro. Komera Yesu amashi. Oh, wihakarogo bwa Yesu arabereye.
Anastahili Yesu Kristo. Hiyo ni neema tosha aliyotupa.
Oh, arabereye Mwami.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Umwami Yesu nashimwe.
Sikiliza jambo moja ambalo utakalolitenda.
Umviriza ijambo rimwe niwarikora.
Haleluya.
Amen.
Kuna jambo moja ambalo utakalolifanya kuanzia leo.
Hari ijambo niwarikora kuva uno munsi,
Ulianzie leo mpaka siku zote za maisha yako utakazoishi duniani.
utangure uno munsi kushitsa ibihe vyose vy'ubugingo bwawe uzobaho ngaha mw'isi.
Neno hili uliendelee,
Iryo jambo uzokomezanye naryo.
uliendeleshe. Haleluya.
Amen.
Tulisome katika kitabu cha Mezali,
Reka turirabe mu gitabo c'Imigani.
Mezali 16
Aha, Imigani 16
na mstari wake wa 20.
umurongo wa 20.
Haleluya.
Amen.
Hata kama tukiongeza tena wanani wa Waibrania 4 mstari wake wa 10, Ibrania 4 mstari wake wa 12.
Nubwo twoshirako mu gitabo c'Abaheburayo 4 umurongo wa 12.
Karibu kwa lugha ya nyumbani.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Reka turabe mu gitabo c'Imigani igice ni ca 16 umurongo wa 20. Ijambo ry'Uhoraho riravuga ngo
Amen.
ushira umutima ku ijambo azobona ibyiza, kandi uwizigira Uhoraho abahiriwe. Amen.
Amen.
Tugende mu gitabo c'Abaheburayo igice ca 4 umurongo wa 12. Ijambo rya Yesu riravuga ngo kuko ijambo ry'Imana ari rizima, rifise ubukuba, rifise ubugi buruta ubw'inkota zose, rikinjira naho ritanya ubugingo n'impwemu, rigatanya ingingo n'umusokoro, risuzuma ivyo umutima wiyumvira, ukabigira ukagabira. Amen.
Amen. Tunasoma kwa lugha ya Kiswahili.
Turasoma mu Kiswahili.
Mezali 16 mstari wake wa 20. Atakaye litafakari neno atapata mema, na kila amwaminie Bwana ana uheri. Amen. Waibrania 4 mstari wake wa 12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na nafsi yaliyomo ndani yake. Tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Amen. Tunakushukuru Yesu Kristo, tunasema asante.
Turagushimiye Umwami Yesu Kristo kandi turavuze ngo wakoze.
Wewe ni baba yetu.
Wewe uri data wacu.
Umependa Bwana tuwe mbele zako.
Oh, wakunze ko tuba imbere inyonga zawe.
Umependa Yesu tuwe mbele zako.
Wakunze ko tuba imbere inyonga zawe.
Hii nayo ni neema kubwa.
Ubu nabwo n'ubuntu bukomeye.
Yesu, hii nayo ni neema umetupa.
Yesu, ubu n'ubuntu watugiriye.
Yesu, hii nayo ni neema umetupa.
Yesu, ubu n'ubuntu watugiriye.
Ndio maana utufungue masikio ya roho na mwili pia,
Nico gituma wotwugurura amatwi mu buryo bw'impwemu n'umubiri,
ili tusikie na kuelewa neno lako.
kugira ngo twumve kandi utahure ijambo ryawe.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mu izina rya Yesu Kristo.
Tusaidie Baba.
Dufashe Mwami.
Tusaidie Baba.
Dufashe Mwami.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwami Yesu Kristo nashimwe cyane.
Tumeanza neno katika kitabu cha Mezali 16
Twatanguye ijambo riri mu Migani igice cya 16,
ambao neno la Bwana linasema atakaye litafakari neno.
Ijambo ry'Uhoraho rivuga ngo ushira umutima ku ijambo.
Haleluya.
Amen.
Kutafakari neno
Ushira umutima ku ijambo
atapata nini?
Azobona iki cyangwa azoronka iki?
Mema.
Azoronka ibyiza.
Haleluya.
Amen.
Kutafakari
Kwiyumvira cyangwa kurimbura
ni jambo la maana sana kwa Mkristo.
Ni nkenerwa cyane ku mukristo,
Kwa kuwa ukiangalia mwanadamu
kuko witegereje umwana w'umuntu
Bwana alivyomuumba,
uko Uhoraho yamuremye.
Kuna neno hapa katika Mhubiri.
Hariho ijambo mu Musiguzi.
Mhubiri yeye anasema ya kwamba mwanadamu na mnyama hakuna tofauti.
Umusiguzi aravuga ati umwana w'umuntu n'igikoko nta tandukaniro.
Hapa tulileta kwanza mfano ya nani? Ya mbuzi.
Aha reka dutange icyitegererezo ku mpene.
Mbuzi anapokula majani,
Impene iyo iriko irarya ivyatsi,
anayakula mchana,
ibirya ku murango,
anayatafuna vizuri,
ikabinoza neza.
Lakini usiku yeye
Mugabo impene ingene ibikora mu ijoro,
huwa tena anarudisha yale majani,
noneho igarukana ivyo yariye ikabivana mu nda,
anayatafuna vizuri vizuri kabisa.
Igasubira ikabihekenya neza.
Yani hapo iko anacheua, yani anatafakari yale mengine ambayo alitumia mchana.
Noneho mu yandi majambo aba ariko abanza gusuzuma ivyo yariye ku mutaga.
Na sisi vile vile
Natwe nuko bimeze.
inatupasa kama tukisha kula neno mchana au jioni,
Ni nkenerwa tumaze gufungura ku mutaga canke mw'ijoro,
tusiishie hapo, hapana.
Ntibirangirire ngaho.
Sasa kuna uheri kama ukifika nyumbani kwako tena
Ni vyiza ushitse mu rugo iwawe kandi
unatafakari tena lile neno ambalo ulilosikia.
Ukarimbura kuri rya jambo wumvise.
Ndipo hapa Bwana anasema ya kwamba
Niho ngaho umwami avuga yuko
atakaye litafakari neno atapata mema.
Ati uzorimbura ku jambo azogirwa ubuntu.
Na neno sasa ni nani?
Kandi ijambo ninde?
Sio maandiko haya.
Ntabwo ari izi ndome tubona ngaha.
Neno ni Yesu Kristo.
Ijambo ni Yesu Kristo.
Hakuna mwingine ambaye
Nta wundi
anayeingia ndani yetu
yinjira muri twebwe
na kutuwezesha.
kandi akadushoboza.
Sasa ndiyo maana kama tukiwa wanadamu ya kwamba tusikie neno na kufika nyumbani tena tunayacheua, yani tena tunayatafakari, itakuwa ni baraka kwetu sana.
Aha rero nimba ko kumva ijambo tugashika mu rugo tukarimbura ku byo twumvise, ivyo ni vyiza cyane.
Itakuwa ni uheri kwetu sana.
Ivyo ni vyiza kuri twebwe cyane.
Ni kwa sababu gani?
Mbega ni kubera iki?
Hapa Mhubiri 3 mstari wake wa 18
Aha Umusiguzi 3:18
akasema hivi, nikasema moyoni mwangu,
aravuga ngo Musiguzi 3:18 haravuga ngo
nikasema moyoni mwangu,
navuze mu mutima
ni kwa sababu ya wanadamu ili Mungu awajaribu,
nti bimera bityo ku bw'abana b'abantu kugira ngo Imana ibagerageze,
nao waone ya kuwa wao wenyewe wanafanana na mnyama.
no kugira ngo babone ubwabo ko bameze nk'ibikoko gusa,
Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia na wanyama jambo moja.
kuko iherezo ry'abana b'abantu ari ryo herezo ry'ibikoko.
Haleluya.
Amen.
Hapa tunaona ya kwamba
Aha turabona yuko
mwanadamu na mnyama ni mamoja.
umwana w'umuntu n'igikoko nico kimwe.
Amesema ya kwamba yale ambayo anayoyaona kwa mwanadamu
Yavuze yuko ivyo abona ku mwana w'umuntu
na kumnyama pia vile vile anayaona vile vile.
no ku bikoko nico kimwe n'ivyo abona.
Anaendelea kusema hapa,
Arakomeza akavuga
hii mstari wa 16, 19.
ku murongo wa 19 muri igice nyene cya gatatu Musiguzi,
Jambo moja la watukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Maana wote wanayo pumzi moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumupita mnyama.
Iherezo ni rimwe, nk'uko bapfa niko bipfa, mbere byose bihumeka kumwe, kandi umuntu ntaco asumbije igikoko,
Kwa maana yote ni ubatili.
kuko byose ari ubusa,
Wote huenda mahali pamoja,
byose bija ahantu hamwe,
wote hutoka katika mavumbi na hata mavumbini hurudi tena.
byose biva mu mukungugu, kandi byose bizosubira mu mukungugu nyene.
Sasa hapa mhubiri
Noneho aho umusiguzi
anataka kuonesha ya kwamba
ashaka kwerekana yuko
hapana kujivuna juu ya mwili.
ntiwiringira umubiri.
Ukiangalia mwanadamu anaposhiba,
Uravye umwana w'umuntu iyo ahaze
anaona ya kwamba ni kama hajawahi kupata shida.
abona yuko atari bwigere guhura n'ikigeragezo c'inzara.
Lakini anapopatwa na shida,
Mugabo iyo ahuye n'ingorane
anaanza sasa kumkumbuka Bwana.
aboneraho akaryo ko kwibuka Uhoraho.
Lakini kwa muda ambapo angali anashiba,
Mugabo mu gihe agihaze,
hana lazima na Bwana.
nukuri sinkenegwa Uhoraho.
Kuna mama mmoja ambaye alitoka mahali hapa akaenda Australia.
Hariho umuvyeyi umwe yavuye ngaha agenda muri Australia.
Alipofika kule kwa maana kuna miezi kama vile midogo mitatu, minne, mitano, yani wanapewa chakula bure.
Rero uko bimeze ugiye hariya hari amezi nk'ane canke atanu bahabwa ibyo bafungura ku buntu.
Sasa yeye pale kwa ile miezi akaona ya kwamba juu ya shibe, akaanza sema ya kwamba sasa kule Bujumbura wanasema ya kwamba mbingu inakuwaga. Mimi naona ya kwamba mbingu ni hii hii.
Kubera agahimbo arasubira inyuma aravuga ati hariya i Bujumbura bavuga yuko ijuru ribaho, aho ati ahubwo jewe mbona ijuru narigezemo.
Alisema hivyo ni kwa sababu ya shibe.
Yavuze uko kubera hasi.
Sasa lakini sasa ile miezi ilipoisha, sasa kukaingia sasa miezi ya kufanya kazi, akaanza lalamika tena.
Mugabo ico kiringo cyo kurya ivyagusa giheze, akinjira mu mezi yo gukora akazi kugira afungure, atangura kwiha akaruru,
Sasa hapo sasa akaanza lalamika, angalia, natoka nyumbani saa 10 ya usiku au saa 9 ya usiku
atangura kwidodomba, aravuga ati mvuye muhira saa 9 canke saa 10 y'ijoro
ili nifike kukazi
Kugira ngo nshike aho nkorera,
nafika labda saa 1:30 kukazi.
None kumbure nkashika saa moya na nusu.
Naanza kazi mpaka saa 12.
Noneho nkakora akazi
Nikirudi tena nyumbani nafika saa 4, saa 5, saa 6 za usiku.
gushika nkakora akazi gushika igihe cyo umugoroba saa 12, none nsubiye muhira nkashika igihe cy'isaha 4 zo mw'ijoro.
Yaani sasa sina muda hata ya kutizama mtoto.
Noneho sinkifise n'umwanya wo kuraba umwana,
Sina muda hata ya kwenda kusikia neno.
Sinkifise n'umwanya wo kugenda kumva ijambo.
Sasa yeye kwake akaanza lia tena.
Noneho asubira kwiha akaboro,
Huku naona ya kwamba ni shida tu.
Ararira cyane ati noneho Noneho ni ingorane n'umuruho gusa.
Naona mchoko tu. Sijui kabisa ndapata likizo siku gani ili niende kupumzika.
Sinzi igihe nzoronkera ikonji kugira ngende kuruhuka.
Sasa mimi hapo nikawaza, mbona mbele ulisema ya kwamba uko ndani ya paradiso?
Noneho ndibaza kubera ko ubwa mbere wavuze ko uri muri paradiso.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Umwami Yesu Kristo nashimwe.
Kumbe Bwana aliweka, yani uingie ndani ya shida,
Rero Uhoraho niwe yagize kugira ngo winjire muri ivyo bibazo,
alikuwekea jaribu kidogo ili umkumbuke,
niwe yagushiriyeho iryo geragezwa kugira ngo umwibuke,
kwa kuwa unapoingia ndani ya raha, shibe, raha, ndani ya shibe,
kuko iyo uri mu munezero mu gahimbo,
kumkumbuka Bwana tena inakuwa ni mara kidogo.
kwibuka umwami nukuri biragoye.
Sasa kumbe sasa mwanadamu na mnyama ni mamoja,
Noneho rero umwana w'umuntu n'igikoko nico kimwe.
lakini tuna utofauti wapi sasa?
Rero itandukaniro riri hehe?
Wakati Yesu Kristo alipojitoa duniani,
Igihe Yesu Kristo igihe yitanze ngaha muri iyi si,
akatoa uhai wake kwa ajili yetu,
agatanga ubugingo bwiwe ku bwacu,
akatukomboa, ambapo sisi tulikuwa hatufai,
akaducungura, oh, twebwe twari imburakimazi,
tulikuwa ni kama wanyama, tulikuwa tunafanana na wanyama, kwa kuwa zamani hizo kama ukifa, hapo hapo Ibilisi alikuwa anakuja, anakushika, anakufungiana kuzimu.
twari tumeze nk'ibikoko, oh, twasa nk'ibikoko, kuko aho hambere hahise upfuye, ubwo nyene Satani yacaza gutora agatwara ikuzimu akakuganirayo.
Yaani hapo ulikuwa hauna thamani kabisa.
Aho nta gaciro wari ufite.
Lakini Yesu alipokuja akatupa ule usamani, akatufananisha sasa na yeye,
Mugabo Yesu amaze kuza, noneho aduhesha ako gaciro, noneho dusa nawe,
akatufanya kuwa watoto wake.
atuma
Ndiyo usamani yule aliyotupa.
tuba abana biwe, niko gaciro yaduhaye.
Lakini haingekuwa hivyo, tulikuwa tunafanana na mnyama.
Mugabo iyo bitari kugenda, oh, twari gukomeza dusa n'ibikoko.
Sasa Yesu Kristo alipokuja
No. Rero Yesu Kristo aje,
akatupa uhai, akatupa damu yake, akatupa Roho wake Mtakatifu, akatupa sasa kuwa tofauti na mnyama, akatupa kuwa tofauti na wale ambao wasiomwamini.
noneho aduha ubuzima, aduhereza amaraso yiwe, aduha mpwemu yera, noneho adutandukanisha n'ibikoko, atuma dutandukana n'abarya batamwizera.
Kwa kuwa hapa neno la Bwana linasema ya kwamba ukitafakari neno la Bwana
Kuko ngaho ijambo ry'Uhoraho riravuga, urimbuye ku ijambo ry'Uhoraho, wewe uri umuhigwe,
wewe ni muheri, na kila amwaminie Bwana ana uheri.
kandi kuwizigira Uhoraho wese arahiriwe.
Kumbe sasa faida yako yote, thamani yako yote ni ili kuwa ndani ya Yesu Kristo.
Rero inyungu yawe yose, agaciro kawe kose, ni ukuba muri Yesu Kristo.
Ukiwa nje ya Yesu Kristo, hapa neno la Bwana linasema ya kwamba wewe ni kama tu mnyama,
Niwe ba hanze ya Yesu Kristo. Aha ijambo ry'Uhoraho riravuga ngo
kwa kuwa muda wa kufa unakufa kama vile mnyama.
ni nk'uko buri gikoko, kuko igihe cyo gupfa kigeze upfa nkaco.
Juu mwe wote ni wapi?
Kuko mwese ni hehe?
Ni katika udongo.
Ni mwivu.
Utasema ya kwamba mnyama tunamula,
Uri buvuge ati igikoko turakirya.
unamula, lakini mwisho wake ni wapi? Chooni.
Naho ukirya amaherezo y'ivyo wariye,
Na chooni ni wapi? Ni katika udongo.
ivyo wariye amaherezo yavyo ni mu kazu ka sugumwe mw'ivu.
Lakini Yesu Kristo akasema ya kwamba
Mugabo Yesu Kristo aravuga yuko
ya kwamba yule ambaye atakayeniamini hatakufa kamwe, atapita katika mauti na kuingia katika uzima wa milele.
ati urya azonyizera ntazopfa rubi, azoca mu rupfu yinjire mu bugingo budashira.
Kumbe ni hapo unakuwa na utofauti na mnyama, unakuwa na utofauti na yule ambaye asiyeokoka.
Rero naho hari ubudasa n'igikoko, naho utandukanye n'urya adakijijwe, kugira ngo urya adakijijwe afatwa na Satani,
Kwa kuwa asiyeokoka yeye anashikwa na ibilisi, asiyeokoka yeye anashikwa na ibilisi.
udakijijwe afatwa na Satani.
Lakini wewe ibilisi hana ruhusa, kwa sababu yule Roho wa Bwana tuliyomiminiwa anatufanya kuwa moto.
Mugabo wewe Satani nta burenganzira agufiteho, kubera Uhoraho akugira umuriro.
Shangilie Yesu Kristo.
Komera Yesu amashi.
Haleluya.
Amen,
Bwana Yesu asifiwe sana.
amen,
Bwana Yesu asifiwe sana.
amen.
Sikiliza, wewe kuwa na usamani wowote,
Wewe uri agaciro,
thamani yoyote ambayo wewe unayo ni kwa sababu uko ndani ya Yesu Kristo.
agaciro akakose uragafite. Ako gaciro ufise ni ukubera uri muri Yesu.
Ndiyo maana sasa mtumikie Bwana kwa nguvu zako zote,
Nico gituma ukorera Uhoraho n'inkomezi zawe zose, ukore Uhoraho n'ubwenge bwawe bwose,
mtumikie Bwana kwa akili zako zote, mtumikie Bwana kwa mali zako zote.
ukore Uhoraho n'ubutunzi bwawe bwose.
Lakini usipofanya vile utakuwa sawasawa na mnyama, kwa kuwa mnyama yeye ukimwambia toa hatatoa.
Nutakora uko uzoba co kimwe n'igikoko. Kubera igikoko niwakibarira ati tanga, ntatanga, ngo kija mw'isengero ntikija mw'isengero.
Mnyama ukimwambia uende kanisani hataenda. Lakini wewe utakuwa na ile thamani, utakuwa na ule utofauti, ni kwa sababu unakuja mbele za Bwana kumsikia, unakuja kumtumikia.
Mugabo wewe uzogira kariya gaciro, uzogira burya budasa, nukubera uza imbere y'Uhoraho ukamwumviriza, ukaza kumukorera.
Wakisema ya kwamba tumtumikie, unamtumikia.
Iyo batanze itangazo ati tumukorere, ukamukorera.
Kama katika mali zako nasema haya ni ya Bwana,
Aha mu butunzi bwawe hakaba umugabane w'Uhoraho,
unajitaja ya kwamba mwili wangu ni wa Bwana,
ati jewe ndi Uhoraho,
yani unataja hata watoto wangu ni wa Bwana.
ukavuga ati n'abana banje n'abaho.
Lakini ukiendelea kusema ya kwamba hizi mali ni zangu,
Ariko niwakomeza kuvuga ati ubutunzi ni ubwanje,
ukiendelea kusema ya kwamba huu mwili ni wangu, ukiendelea kusema ya kwamba watoto hawa ni wangu, jua ya kwamba wewe hauna utofauti na mnyama,
ati umubiri ni uwanje, ugakomeza kuvuga ati abana ni abanje, umenye yuko udatandukanye n'igikoko, kuko igikoko ntigishobora kwitahura, kandi hari ibikoko n'ukuri vyitahura.
kwa kuwa ye mnyama hajielewi, na kuna wanyama ambao wanaojielewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Umwami Yesu adufashe, Umwami Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa neno la Bwana linaendelea kusema hii Mhubiri,
Aho ijambo ry'Uhoraho rikomeza kuvuga muri umusigo.
tungali Mhubiri 3, twende kwa mstari wa 21.
Reka tugende ku murongo wa 21.
Ni nani ajuaye kama roho ya binadamu huenda juu na kama roho ya mnyama huenda chini? Hivyo vyote nikaona ya kwamba hakuna jema kupita mwanadamu kuzifurahia kazi zake, kwa sababu hili ni fungu lake. Kwa maana ni nani atakayemrudisha tena ili ayaone yatakayomfuata baadaye?
21 gushika 22 aravuga ngo impwemu z'umuntu iyo zimuvuyemwo ninde yomenya ko ziduga, canke impwemu z'igikoko iyo zikivuyemwo ko zimanuka mu kuzimu. Nico catumye mbona yuko ata kintu kirenze umuntu kunezererwa ibikorwa vyiwe, kuko ico ari cyo mugabane wiwe. None ninde azomugarukana kuraba ibizobaho hanyuma yiwe? Yesu adufashe cyane.
Na Mhubiri 4 mstari wake wa 5 anasema,
Umusiguzi 4 umurongo wa 5 haravuga ngo
mpumbafu huikunja mikono yake, naye kula chakula chake mwenyewe.
igipfu kizinga amaboko kikiga inyama. Amen,
Haleluya.
amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Umwami Yesu ashimwe.
Neno la Bwana linasema ya kwamba mpumbavu ni yule ambaye anayekunja mkono wake.
Ijambo ry'Uhoraho riravuga ngo ikicucu ni Noneho azinga ukuboko kwiwe, avuga ati: "Ibi ni ivyanje, ibi ni ivyanje, ibi ni ivyanje, Mfise abana banje, ni jewe n'umugore wanje, Ibi ni ivy'iwanje.
Anasema haya ni yangu, hii ni yangu, haya ni yangu, haya mimi na watoto wangu, mimi na mke wangu, haya ni yangu. Huyo ni mpumbavu.
Ico ni ikicucu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Umwami Yesu adufashe.
Huyo ni mpumbavu.
Ico ni ikicucu.
Lakini ukijua ya kwamba haya ambayo uko nayo si yako, ni ya Bwana,
Niwamenya yuko ivyo ufise atari ivy'iwawe, ari ivy'Uhoraho, Oh, ntabwo ucika ikicucu.
hautakuwa mpumbavu. Hapa tunaona ya kwamba kumbe tofauti ya mwanadamu na mnyama ni kimoja tu, ni kimoja tu, ni kuwa ndani ya Yesu Kristo.
Aha tubona yuko itandukaniro ry'umwana w'umuntu n'igikoko ni kimwe gusa, ni kimwe gusa, ni ukuba muri Yesu Kristo.
Na kuwa ndani ya Yesu Kristo ni kuendelea kutafakari neno la Bwana, kwa kuwa hapa wanasema ya kwamba maana neno la Mungu li hai,
Kandi kuba muri Yesu Kristo ni ugukomeza urimbura ijambo ryiwe, kuko ngaha baravuga yuko kuko ijambo ry'Uhoraho ni rizima,
maana yani lile ambalo utakayokwenda kulitafakari liko hai,
rijya uri burimbure ko ni rizima
tena lina nguvu.
kandi rifise inkomezi.
Haleluya!
Amen.
Tafakari neno hilo, ujua ya kwamba lina nguvu,
Urimbure ku iyo jambo, umenye yuko ari ijambo ryuzuye ububasha,
ambapo anasema ya kwamba tena lina ukali kuliko upanga wao wote
aho bavuga kandi rifise ubugi agusumba inkota iyo ari yo yose,
ukatao kuwili,
noneho inkota irigata impande zose uko ari zibiri,
na tena sasa linachoma.
kandi rigatongora.
Hilo neno linachoma
Iryo jambo riratongora
hata kuzigawanya.
no gutandukanya.
Yani hili neno sasa linagawanya nafsi na roho.
Iri jambo ritandukanya ubugingo n'impwemu.
Haleluya!
Amen.
Sikiliza neno ambalo utakalo kwenda kulitafakari.
Umviriza ijambo ugiye kurimburako.
Wanasema ya kwamba lina nguvu.
Bavuga yuko rifise inkomezi.
Sasa kumbe, sasa kuanzia sasa ukisikia neno, endelea sasa na kulitafakari.
Noneho kuva none wumvise ijambo, komeza uririmburako,
Jua ya kwamba niko na tafakari neno ambalo lina nguvu, na tena hili neno linachoma.
ukomeze kwiyumvira kuri iryo jambo, uzi neza yuko ari iry'inkomezi kandi ritongora.
Ndiyo maana mizimu na majini hayasimami mbele ya watoto wa Yesu, havisimami mbele zako.
Nico gituma imizimu n'amajini bidashobora guhagarara imbere y'abana b'Areshi, ntibishobora guhagarara imbere yawe.
Ni kwa sababu wewe una neno ambalo linalochoma.
Ni kubera wewe ufise ijambo ritongora.
Na kama sasa hauna lile neno ambalo linalochoma, ni jioni ya leo sasa kumwambia Yesu, nisaidie, niondoe ndani ya udhaifu huyu, ili niwe na neno ambalo linalochoma.
Nimba udafise iryo jambo ritongora, uno mugoroba n'akaryo keza kuba ari Yesu agufasha, unkure mu runyantege kugira ngo ngire ijambo ritongora, n'abansi banje boza, n'imizimu mu gihe yose, n'amajini igihe yose, noneho ndayatongoza n'iryo jambo riri muri jewe.
Hata maadui zangu watakapokuja, hata mizimu itakapokuja, hata majini yatakapokuja, yachomwe na lile neno ambalo limo ndani yangu. Usitegemee mwingine mwanadamu, usitegemee ya kwamba mpaka niite yule.
Ntiwizigire uwundi mwana w'umuntu, oh, ntuyizigire uriya.
Mwareshe tuko na ile ya kufunza mwanadamu ajue kujiombea ye mwenyewe na kuwa nguvu,
Muri Areshe dufise kamenyere ko kwigisha umwana w'umuntu amenye kwisengera icari, kugira ngo agire inkomezi za Mpwemu Yera.
ili awe na nguvu za Roho Mtakatifu. Ni tofauti na pengine.
Biratandukanye n'ahandi.
Pengine wao wanataka tu wakuombee ili ulete fedha, na wanakuambia leta hiki na hiki tukuombee.
Ahandi bashaka ngo basengerwe kugira ngo uzane amahera, bakakubarira ati: "Imbere yuko tugusengera zana iki."
Lakini Bwana Mwareshe alifunua ya kwamba wote watakaoingia mahali hapa, watakaokanyagisha mguu wao mahali hapa, anajua ya kwamba ni wa bibi harusi, na bibi harusi huwa anakuwa na nguvu za kiroho.
Mugabo nka muri Areshe, oh, yarahishuye abazokwinjira ngaha, abazohonyoza ibirenge ngaha, abo n'abageni. Kandi umugeni uwo ari wese agira inkomezi zo mu byo mpwemu.
Ndiyo maana tunakufundisha ili uwe na ile neno ulitafakari mchana na usiku.
Nico gituma hari ukwigisha. Aho turakwigisha kugira ugire iryo jambo, uririmbure ijoro n'umutaga.
Utakapoendelea na kulitafakari utakuwa moto.
Niwakomeza muri iyo ntumbero, uzo umuriro,
Hakuna chochote ambacho kitakachokusogelea.
nta kintu na kimwe kizokwegera.
Nilikuambia kwamba nilikuwa ndani ya Ya nani ya Lake Kivu.
Nabone ko nari mu kiyaga abandi
Wengine walilia, walitoa mayowe, lakini mimi niko nasema ya kwamba haiwezekani.
baraborose. Mugabo je ndiko ndavuga nti ibi ntibishoboka.
Huyu ambaye anayekuja kuzamisha meli haiwezekani.
Kurujya je kutuma ubwabo bwibira ntibishoboka.
Nikaona ya kwamba naenda kumpiganisha.
Aho mbona yuko ngiye kumugwanya,
Nikamwambia kwamba haiwezekani, hautaweza.
ndamubwira ntushobora.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Umwami Yesu ashimwe.
Mwareshe tunafundishwa hivyo.
Muri Areshe turigisha uko
Uwe na nguvu mahali pote ambapo utakapokuwa.
ugira inkomezi aho uri burose,
Uwe ambasaderi wa Yesu Kristo mahali hapo.
aho ariho hose ugira inkomezi.
Majini hapo yote yajua ya kwamba hapa kuna mtoto wa Yesu.
Amashetani amenye neza ati ngaha hari umwana wa Yesu, umwana wa Areshe.
Hapa kuna mtoto wa Areshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama bado haujakuwa hivyo, kama haujakuwa na nguvu hizo, simama sasa mwambie Yesu, Yesu nivike nguvu.
Nimba utaramera uko, nimba utaragira izo nkomezi, haguruka ubare Yesu. Yesu nyambika inkomezi, kandi kuno mugoroba arakwambika inkomezi.
Na Yesu leo jioni atakuvika nguvu. Natumani ya kwamba utatoka leo uko na nguvu za Yesu Kristo.
O ivyizigiro bihari ni ukuza kuva ngaho ufise inkomezi za Yesu, kuko Yesu no munsi ari ngaha.
Kwa kuwa Yesu yeye leo yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa.
Kuno mugoroba ari ngaha, agiye kugukorera ivyo.
Anaenda kukutendea hiyo. Wewe tu kunjua moyo wako.
Wewe niwuyugura umutima wawe, ugura umutima wawe kugira yinjire.
Fungua moyo wako ili aingie. Yuko na bisha. Yuko nasema hoji. Yuko nasema hoji niingie.
Ariko aravuga
Ni wewe tu kumwambia karibu.
ati, ariko aradodora, ariko aradodora.
Mwambie Yesu Kristo nisaidie. Yesu nivike nguvu.
Ni wowe kumara ati kaze kaze, aho umubona ubonera akajya kumara ati mfasha, ngira umuriro mwami.
Nifanye kuwa moto. Omba, mwambie Yesu. Yesu nivike nguvu.
Oh, nyambika inkomezi.
Yesu nivike nguvu.
Oh, nyambika inkomezi, nyambika inkomezi, nyambika inkomezi.
Yesu nivike nguvu. Yesu nivike nguvu. Nataka kuwa moto.
Oh, shaka umuriro, shaka urutongoro, shaka umuriro.
Nataka kuwa moto. Nataka kuwa moto. Neno lako likae ndani yangu.
Oh, ijambo ryawe rimbemo, ijambo ryawe rimbemo.
Neno lako likae ndani yangu. Nipe kutafakari neno lako mchana na usiku.
Oh, mpa akajya kurimbura kw'ijambo ryawe.